Yaani cha kwanza nitakachokisema, kila mtu na akili yake. Kuna wengine akitoka tu hapa akifanya tu mwezi miezi miwili anaoa. Hivi kwangu mimi hivi ni safari ya 4 nakuja huku Nyarugusu. Nikija kunaacha mimba anapanda. Akitaka kujifungua tena arudi, akijifungua tena anapanda. Labda ma weekend hivi, labda na Saturday to Sunday hapo hivyo kawaida unaweza ukapigwa sasa simu fulani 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 fulani. Na kuna wengine tu ni kusudi, kwa jamaa naye amezidi bwana.
Wengine ni kusudi.
Ni kusudi.
Kwa hiyo wengine akikataa kupokea simu za watu wanakuwa ni kusudi, sema bwana amezidi.
Kwa mfano nani umeahidi mtu eti bana nitakutumia siku fulani. Sasa nikienda na nikolo yako sitopokea. Kwa mfano umeacha mke. Ukifika kule unachanganyikiwa na wanawake wa sijui kama TikTok au wengine wa Instagram, Facebook, wanakuchanganya, unaanza kusahau familia. Mwanamke ni mmoja tu. Dunia nzima mwanamke ni mmoja tu.
Ni mmoja. Hata mzungu hata Mwafrika.
Mwanamke ni mmoja kaka, wasikudanganya.
Lakini rangi baba.
Baba, mwanamke ni mmoja.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, hapa Sadi TV, mimi ni J4G. Mchaka mchaka siku leo tunakuja kukutana na mgeni ambaye alikuja kutembelea, lakini hatujajua kipi ambacho kilisababisha mpaka nakuja kutembelea. Watu wanazua za kuzua kuwa amekuja kuona wasanii wake, wengine wanazua kuwa hamna, amekuja kusherehekea na mke wake baada ya mke kujifungua. Kwa hiyo maneno akawa mengi sana. Leo tuko naye hapa tuweze kujua kipi ambacho kimemleta kutoka Marekani mpaka Nyarugusu. Mwibamba wanakuambia hapa hapa tumezaliwa hapa, na hapa hapa tumekuia hapa, na hapa hapa tumewea hapa. E bwana, oya we, acha tu, bado tungaliki hapa. Macho wapi? Macho kwa mabango. Basi baki Sadi TV upate mengi zaidi. Mimi ni J4G. Mambo vipi?
Poa.
Mishe vipi?
Safi.
Kinyonge sana.
Nipo mzee.
Tuambie ujio wako kwa kimya kimya, ghafla tu ushatua. Tutataka tujue hapo. Maneno ni mengi sana mtaani, wanasema kuwa mara umekuja kuangalia wasanii, mara wengine wanasema wewe umekuja kushiriki pamoja na mke wako. Tueleweshe hapo, kipi zaidi ambacho kinajificha hapo?
Ya, yani tu niseme tu nani kiukweli. Huko tu nifuata tu na nini mke wangu.
Mke wako. Baada ya kumwacha mke wako na mimba, ukaamua uje kuja kushirikiana naye kipindi cha kujifungua, au sio?
Ndio hivyo.
Hapo hapo waambie wale wengine ambao wanakuwa wanajisahau, labda wanaacha mwanamke na mimba afu anaondoka, anakuwa anamsahau kimatumizi, bila hata kumjulia hali, unaweza kuambia nini watu kama nao?
Oh. Yaani cha kwanza nitakachokisema, kila mtu na akili yake. Kuna wengine akitoka tu hapa akifanya tu mwezi miezi miwili anaoa. Hivi kwangu mimi hivi ni safari ya 4 nakuja huku Nyarugusu. Nikija kunaacha mimba anapanda. Akitaka kujifungua tena arudi, akijifungua tena anapanda. Mtoto akikua kuwa tena nakuja tena. Na chingine mimba tena napanda.
Bwana kazi yake ni kuvua samaki. Mtoto akikua kuwa tu hivi, anakuja anajaza, akijaza anaondoka, anasubiria ikienea miezi 9 tu anaomba likizo, anakuja moja kwa moja. Tuambie ni kitu gani ambacho kinakushawishi mpaka unakuwa unasafiri, unakwenda, unarudi, unakwenda, zile hela ambazo unatumia, so ungemwagizia tu mke wako na anafanya majukumu mengi tu hapa nyumbani kuliko wewe kufika huko.
Oh, cha kwanza ni kuhamisi, unaona? Yaani kuhamisi ndio cha kwanza. Na cha pili ni lazima mimi nije huku kwa sababu huku ndo kuna familia yangu cha kwanza. Kwa sasa hivi nina watoto watatu. Yaani kimsingi ni kuhamisi familia yangu, ndugu, jamaa, marafiki, lazima tu nije huko kaka. Huko ndo kwetu. Yeah.
Lakini kule kuna ndugu na kuna marafiki pia.
Nyumbani pamenoga.
Nyumbani.
Lazima uje nyumbani.
Bana, nyumbani pamenoga. Tuambie hivi, ukiwa Marekani ni kitu gani ambacho unakuwa una miss sana hapa Afrika na zaidi sana mkambini, tofauti na familia yako, mke wako na watoto?
Nyama nguruwe.
Kwa hiyo Marekani nyama nguruwe haipo.
Kule zipo lakini sasa kuna tofauti fulani hivi. Unaona?
Bwana, wanangu hapa tunapiga mastori, labda kwa majina, labda kuna watu wengine wanakuona lakini hawajakufahamu kwa majina kindani zaidi, ili waweze kufahamu vizuri.
Kwa jina maarufu naitwa Nyarko. Kwa jina la kuzaliwa wanaita Mnyonge.
Mnyonge.
Tuambie labda kitu gani ambacho kina utofauti, kwa sababu watu wengi wakitoka hapa wanaenda Marekani wanakuwa wanasahau familia kama vile ulisema wewe. Ni kitu ambacho ni kipi ambacho kinakuwa kinawashawishi mpaka wanasahau familia zao? Au ni urumbukeni ambao unakuwa unawasababisha mpaka wanasahau familia zao?
Ndio hivyo, kuna wengine unaona, kwa mfano umeacha mke na mtoto mmoja. Unawacha huko kambini. Unaenda Marekani, Canada, Australia, unaona. Kuna watu wengine wanashawishika tu na nini hizi sherehe sherehe, unajua. Kuna watu wengine ni ulimbukeni tu. Akifika sehemu hajapaonaga, unaona. Akipata kagari basi anza mambo mengi. Unaona.
Haya. Hapo mtuambie hivi hali ya Afrika na Marekani ni ipi ambayo unakuwa unafurahia zaidi? Kwa sababu kote ushakanyaga Marekani pia Afrika, kambini ya Nyarugusu ushakanyaga. Tuambie hali ambayo unaipenda zaidi sana, unasema da, hali nzuri ya kuishi mwanadamu ni hii ya huko au ya huko.
Yaani kwangu mimi bora ya Afrika kwa sababu itakuwa yani uko huru. Kule tu ni ndani kazini, kazini ndani. Labda siku moja moja tu kanisani basi. Sasa huku yani upo free kila dakika, yani kila muda, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni upo free.
Tofauti na kazi, unajua kule unafanya kazi, labda huku napo wangekuwa zile kazi ambazo zipo kule Marekani, wewe kitu gani ambacho ungemisi zaidi?
Cha kwanza wanangu, cha pili marafiki. Yaani kiufupi bana, Nyarugusu ni tamu bro.
Nyarugusu ni tamu. Yaani utamu wa Nyarugusu ni pale panapokuwa na uhuru vile.
Una uhuru wako unaona.
Lakini
Mashikaji fulani hivi unagonga zako igo. Barida.
maana kule ukiwapigia watu simu wanasema kuwa maisha ya kule ni magumu. Ugumu unakuwa wapi sasa zaidi sana?
Yaani ugumu upo. Yaani ugumu ni kule tu nani ukitoka kazini nyumbani, nyumbani kazini, hautembei unaona.
Au ugumu unatokea pale kwa mtu alizoea Afrika, hana kazi, anatulia, anatembea kila mara, lakini kule inakuwa sasa ni ile kazi ndio inakuwa na mbana, maana anakuwa anasema kule maisha kule ni magumu sana.
Ugumu ni kutokutembea.
Kutembea, yani muda wa kutembea haupo au nafasi ya kutembea hakuna.
Yaani upo. Yaani huku na yaani huku kiufupi huku ushazoea nani hali asubuhi huko kwa huyu, mchana huko kwa fulani, jioni mnakutana misele. Sasa kule itakuwa tu ni wewe na kitanda, kitanda na wewe, unaona. Kuna kagumu fulani hapo, unaona. Ndio hivyo tu.
Inatokea tu huko hapa Afrika, afu unampigia mtu wa kule simu. Bwana, anashindwa kupokea simu yako. Unajua ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka asipokee simu?
Labda ubize.
Ubize. Kwa hiyo hata na wewe akikupigia simu unashindwa kupokea simu inakuwa ni ubize. Hayo inakuwa ni kudharau, mtu wa Afrika anataka kuomba hela.
Hamna, ni ubize au kitu kingine. Utofauti wa masaa. Unaona? Tofauti wa masaa kwa sababu wewe unakaa Afrika. Unapiga tu simu, unajikuta tuko Afrika huko ni asubuhi. Unapiga tu simu kwa sababu unadhani labda kule kwingine tuko asubuhi. Kumbe inafika kule ni saa 10 za usiku.
Za usiku.
Huku nyewe mko zina asubuhi au mchana, unapiga simu unaanza huyu jamani mbaya bwana. Kila tu nikimpigia simu uwaga apokee, hamna. Unaona, ndio hivyo.
Labda kusema kuwa ni muda. Sasa kwa nini pale unapokuwa unamaliza au kipindi pale unaamka, kwa nini usimrudie yule mtu ambaye ulikuta anakupigia? Marekani wengi wanakuwa hawana tabia ya kurudia mtu alikutafuta baadaye kuonyesha eti au ulikuwa umelala, ulikuwa kazini, akutafuta, akuonyesha simu amenitafuta. Kwa nini wewe usimrudie yule mtu kwenye simu yako kwa bidii kumpigia? Hiyo hali inakuwa Marekani wanakuwa nao ni wachache sana ambao wanakuwa wanarudia watu. Inatokana na nini hiyo?
Hapo cha kusema kwa mfano unipigia simu saa 10 usiku. Waka nafanya kazi saa 12 naamka naenda kazini. Unaona? Naenda kazini. Narudi anza kupiga. Kwa mfano unaishi kwa bachela. So kwa bachela una kazini unatoka unaanza kupika. Ukimaliza hapo unakula, unaoga, unalala kwa sababu tena unapiga hesabu nikichelewa kulala nitachelewa kuamka. Unaona? Labda ma weekend hivi labda na Saturday to Sunday hapo hivyo kawaida unaweza ukapigwa sasa simu fulani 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 fulani. Na kuna wengine tu ni kusudi, kwa jamaa naye amezidi bwana.
Wengine ni kusudi.
Ni kusudi.
Kwa hiyo wengine wakikataa kupokea simu za watu wanakuwa ni kusudi, sema bwana amezidi.
Kwa mfano nani umeahidi mtu eti bana Nitakutumia siku fulani. Sasa nikienda na nikolo yako sitopokea.
Kwa nini hupokei?
Kwa sababu sasa huyu jamaa najua yenyewe anapigia simu anataka maokoto. Sasa nikipokea hapa na kipindi sijana maokoto bora tu ni mzuge mzuge ili ifike Friday siku ya tano tukipokea nani kimja kitu nitampa.
Una
Unaona?
Tuambie mpaka sasa hivi una miaka mingapi Marekani?
Hivi 6
Miaka 6. Na Afrika umesharudi mara ngapi?
mara 4.
Mara 4. Mwaka mmoja au miaka tofauti?
Yani tuone. Nitoka huku 2019 nikaja huku kama 2021 hivi. Ndo sasa ikawa mlolongo wa kuja hivi mpaka hivi.
Hivi mtu akifika Marekani baada ya miezi mingapi anaanza kufanya kazi? Kwa sababu watu wengi wanakuonyesha wanakuwa wanasema nafunga miaka 2 miaka 3, wanasema kwa hajaanza kazi. Alafu huko alikwenda na hamana ya watu, mfano alienda na kopela za watu, lakini anakaa muda mwingi anasema tu hajaanza kufanya kazi. Hivi kabisa rasmi Marekani tofauti na mikoa ambao wengine ambao hawajafikia mkoa wao ambao umefikia wewe, tuambie mpaka afikishe miaka mingapi au miezi mingapi ili aanze kazi?
Kwangu mimi kwanza sema tu kweli. Yani mkoa wetu sisi. Yaani kule waga hawajali kwanza na vitambulisho. Yaani kule hata mwezi mmoja, wiki mbili, unaweza kupata kazi.
Unaanza kazi.
Kama mimi inaanza kazi na wiki mbili kama wiki tatu hivi.
Hivi kuna wengine mikoa ambao wanafunga miezi 5, miezi 6 hawajaanza kazi?
Kuna wengine kwa sababu kuna wengine yani kila state ina sheria zake. Sisi tunakaa Washington DC. Yaani huko ni kama town. Bila kazi, nyumba. Ndio maana waga hawajali sana na vitambulisho. Unaona? Kwa sababu wao wanajua utavifuata tu pole pole, lakini kwanza kazi. Kazi kutoka kazini vitambulisho. Kazini vitambulisho ndio hivyo.
Tuambie mpaka sasa hivi tumekuona umekuja hapa na umeacha familia kule na kazi yako. Vipi kazi yako kule? Ukitoka huku ukienda kule unakutanisha nafasi yako bado ipo au unakutanisha nafasi ile washatia mtu mwingine?
Yaani kiukweli sijajua kwa maana
Asi tayari umeshakuja huku ni mara ya 4. Labda ukitoka ukiendaga kule unakutanisha nafasi yako ipo inakusubiri au unakuwa unakutanisha washaweka mtu mwingine?
nafasi ipo inanisubiri, nitaikuta.
Inakusubiri. Lakini zile likizo unakuwa unapokea au mshahara nao unakuwa unasimama tu upokei?
Yaani kiufupi kampuni waga tu inamlipa mtu tu nani kwa mwezi mmoja. Kwa mfano omba likizo nani miezi mitatu, itakulipa tu mwezi mmoja. Nyingine mbili za kwako za bure tu, hawatakulipa.
Bure tu hata kulipa. Mfano ukiomba mwezi mmoja huo huo.
Labda mmoja watakulipa. Lakini ikiwa eti ni mitatu watakulipa tu mmoja, hizi zingine mbili hawatakulipa.
Bana, labda waambie wenzako ambao wanakuwa wanasahau familia na kuitelekeza, wanakuwa wanazamilia kule, alafu hela zao nyingi sana kuliko kusaidia familia, wanakuwa kuja kutazama familia, wanakuwa wanaagizia vijana wanawajaribu kwenye pombe, bia, kitu kama hicho, unaweza kuambia nini?
Yaani tu cha kuambia ni tu yani ukifika sehemu usisahau kwenye nani umetokea, kwa maana popote ni sehemu, unaona? Na huku kwa mfano umeacha mke. Ukifika kule unachanganyikiwa na wanawake wa sijui kama TikTok au wengine wa Instagram, Facebook, wanakuchanganya, unaanza kusahau familia. Mwanamke ni mmoja tu. Dunia nzima mwanamke ni mmoja tu.
Ni mmoja. Hata mzungu hata Mwafrika.
Mwanamke ni mmoja kaka, wasikudanganya.
Lakini nangi baba.
Baba, mwanamke ni mmoja.
Bana, mimi ni J4G kutoka Sadi TV. Tumeshapiga mastori, umesikia mengi zaidi kuwa kuijali familia inapendeza sana. Amesafiri mara 4 kutoka Marekani kuja huku, akijumlisha ile ambayo alitumia ni mtaji mkubwa sana. Na ukijumlisha ile ambazo tutumia watu waweze kusherehekea tu zinaweza kwenda sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa ni kuijali familia yako, usitelekeze mwanamke. Na kikubwa alikwambia kuwa wanawake wote ni mtu mmoja. So ukiwa Afrika, ukimwoa Mwafrika, ukienda Marekani, ukimwoa mzungu, wote ladha ni ile ile. Lakini na ladha pia ni hivyo hivyo.
Eh bana, mwanamke ni mmoja kaka, wasikudanganye.
Unasikia? Anakuambia ladha ni moja. Kwa hiyo jali familia yako, usitelekeze familia yako kwa sababu ndio itakusaidia kesho. Maisha siku zote yanabadilika. Hata kama uko Marekani kuna siku yatachange. Kuna kosa ndogo ambayo utakayoifanya itasababisha mpaka Utakuja kurudishwa huku Afrika. Je, uliacha familia huku, watakupokea kwa roho nzuri au watakupokea kwa mazuri? Itakuwa ndio au hapana? Kwa hiyo jali familia yako ambayo uliacha huku. Kama uliacha mke, bwana mheshimu mke wako, mpende mke wako, mjali mke wako, kuwa wanawake wote ni mmoja, tofauti tu ni rangi. Na rangi sikutishi bwana, hata huko tunanoa mafuta tunakuwa weupe bwana. Asante kwa muda wako. Mimi ni J4G 255 kutoka Sadi TV. Chao.
Sadi TV, in God we trust.